Leo ni siku tena nyingine ambayo tunaweza tukazungumza mambo mawili matatu, na tuzungumze habari ya nguvu ya ubunifu iliyopo ndani yako. Unajua kila zama zina watu wake, kila zama zina binadamu wanaozaliwa ulimwenguni, na dunia nzima ujue kwamba viumbe ambao wanaitwa binadamu wamezaliwa. Lakini kila kiumbe anayekuja duniani tunasema anakuja na kitu ambacho amekishika mkononi ambacho kinakuwa ni kipawa au kipaji. Lakini ndani ya hicho kipaji au kipawa kunakuwa na nguvu inayoitwa ubunifu. Umewahi fikiria jinsi gani kwenye sekta tofauti tofauti vitu vilivyotengenezwa, okay? Mfano, wewe angalia tu wanao design nguo. Kuna mtu alikuja na idea yake ya design nguo ya aina yake na ikapendwa ulimwenguni kote, akaja na mwingine, akaja na mwingine. Umewahi fikiria waliopo kwenye kiwanda cha magari ni kwa kiasi gani ameweza kubuni magari kwa model tofauti tofauti, na kuna viwanda vipo Marekani, vipo China, vipo Japan, lakini unaona kila kiwanda kinakuja na design ya magari ya namna yake. Lakini tunasema hiyo yote ni nguvu ya ubunifu iliyopo ndani ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo cha msingi weza kufanya, inabidi uzingatie, uangalie akili yako, fahamu zako kwenye kitu unachokifanya, ni ubunifu gani ambao unaweza ukauleta kwenye ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia ambao unaleta kasi, na watu wanaozaliwa zama hizi kuna kitu ambacho wamewekewa ndani ambacho kinaweza kasaidia katika kuhimili nguvu ya kishindo cha ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kwa ijali sana nguvu ya ubunifu iliyopo ndani yako. Wewe ni seremala, wewe ni fundi kushona, wewe ni fundi ujenzi, upo kwenye mechanics, upo kwenye designing a garden, popote pale, amini nguvu ya ubunifu iliyopo ndani yako, ambapo kuna kitu ukifanya kwa ubunifu kwa kadri ya akili yako inavyokutuma na ulivyowaza, unaweza ukatengeneza kitu ambacho dunia nzima ikakipenda na ikakifanya na ikapenda na ikanunua na wakapenda pia kiwepo kwenye maisha yao. Sio kwamba ukifanya kitu kwa ubunifu wa hali ya juu na ukakaa ukatafakari, hicho kitu kinaweza kikakupa fedha, hicho kitu kinaweza kikakupa maisha. Kwa hiyo usipuuzie kitu ambacho umezaliwa nacho na kina ubunifu ndani yake ambao Mungu ameweka. Kwa hiyo zingatia, kitendee kazi, kifuatilie kwa namna yoyote ile. Asante sana.